E bwana, leo tunataka tujifunze namna ya kutofautisha kuku ambaye anaumwa kwa kuangalia upanga. Unakuta mtu anaambiwaga tu, hey, kuku ambaye anaumwa upanga unapauka. Sasa leo nataka nikuoneshe ni kwa namna gani upanga huo unapauka kwa kuku ambaye anaumwa ili uweze kumgundua kwa uharaka. Hawa hapa ni broiler wangu hawa. Hawa kama unavyowaona. Hawa wanalingana kila kitu, umri na nini, wote wanafanana, ni mapacha hawa. Ila kuna huyu hapa ambaye anaumwa, upanga wake umepauka kama unavyouona, umepauka ukilinganisha na huyu ambaye ni mzima, upanga wake umekolea. Yaani hata ukimwangalia tu upanga wake umekolea, haujasinyaa, unapendeza, yaani unang'aa, tofauti na huyu ambaye anaumwa, upanga wake umepauka. Vile vile ukitaka kugundua kitu kingine, unaweza ukaangalia hata macho. Macho huyu ambaye anaumwa, ile venti ambayo inang'aa ile ya njano haing'ai sana ukilinganisha na huyu ambaye ni mzima, macho yake ile venti ya njano inang'aa. Vile vile pia ukitaka kuangalia miguu kwa huyu ambaye anaumwa ukimwangalia miguu yake ndio hivyo, yani mieupe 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 kabisa, imepauka ukilinganisha na huyu broiler wangu huyu ambaye ni mzima, miguu yake ni ya njano, ni ya njano vizuri kabisa, inang'aa, inapendeza. Naona unaangalia tofauti hapo.
Tofauti yao.
Ya, broiler wangu hao wanakula sana majani, ndio maana miguu ipo kama ya kienyeji, especially Azolla. Jamani.
Welcome. Here we do Azolla Pond. You're most welcome.